Nikutangazie na nikupe amani na baraka kutoka kwa Baba.
Juu ya mataifa yote umeninua, hakuna kama we, ewe Baba. Juu ya mataifa
Utatoka kama ulivyoingia, maana Yesu yuko hapa. Bila kupoteza muda, naomba nimlete mtumishi wa Mungu Dr. Michael Kulola ili aweze kumleta mtu wa Mungu wakati anakuja. Makofi na vigelegele ya shangwe kabisa. Nataka kuona makofi ya watu wa Mungu.
Ongeza makofi kwa Yesu. Alafu mgeukie jirani yako, mwambie nimefurahi kukuona leo. Mwambie tena nimefurahi kukuona leo. Mwambie hata Yesu amefurahia uwepo wako. Kwa hiyo ratiba ya kanisa letu la City Center haijapangwa na mtu yeyote.
Hebu mwongeze tena Yesu kwa ajili ya muujiza huo. Wangapi wako tayari kupokea miujiza yao leo? Piga makofi na vigelegele kama unapokea. Haleluya!
Yako pale ulipo. Na kumbuka kuwa na daftari lako, kumbuka kuwa na Biblia yako, na ukumbuke kuwa na kalamu yako. Sema amen. Sema amina, kanisa la Bwana. Nimekwambia anaenda mahali popote kwa ratiba ya Bwana. Sasa ukiweka kumbukumbu yako utakuwa umefanya jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Funika sasa macho yako. Takatifu Mungu uishie mahali pa juu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako. Ninaomba ukaseme pamoja nami na ukaseme pamoja na watu wako. Yeyote aliyeingia mahali hapa, Bwana ukaseme pamoja naye kupitia ushuhuda wa mtumishi wako. Yako mambo ambayo Mungu tunaamini yanakwenda kutendeka. Tunaamini watu wako wanakwenda kupokea miujiza yao. Tunaamini watu wako wanakwenda kufunguliwa na kuwekwa huru. Asante Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwema. Ubarikiwe, uinuliwe Jehova. Asante kwa kuwa Yesu unastahili sifa na heshima. Katika jina lipitalo majina yote tunaamini Yesu uko pamoja nasi. Sema nasi sasa, katika jina la Yesu ninaomba, na wote tumpe Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri kabisa kwa Yesu.
Baba unayenipenda sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sababu tumefika kwa hii jioni nzuri. Mbingu kuiheshimu nayo inakuheshimu. Tuna muda mchache tu tuingie kwa maombi. Ili utembee kila nchi hata ya Tanzania, utembee kila mkoa ya Tanzania, waambie nimemuona Yesu. Amen. Sina muda wa kupoteza, lakini napenda kufungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 na mstari wake wa 7 hapo hapo. Kweli kama Mungu aishivyo, upate muujiza kutoka mbinguni ambayo yatatangaza hata kwenye familia yako ili iamini kwamba una Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Juu ya mataifa yote umeninua,
Amen. Hapana, sio ile muujiza unasikia wanakuambia sasa tayari tayari umepona, na kumbe jaribu liko pale.
juu ya mataifa yote umeninua,
Unataka upate ya life ambayo yenye kuhakikisha. Amen. Najua bado wewe ni kiwete.
juu ya mapito yote
Unajua wewe bado kiwete. Biblia
umeninua.
Nataka leo nisimame.
Juu ya mataifa yote.
Amen. Wewe ni kiwete, hata unatembea, hata unaishi, unakula, unakunywa, unalala, unaamka, lakini wewe ni kiwete.
Hakuna kama wewe.
Amen. Unataka leo utembee. Watu waulizane, sababu watu wauliza, aseme ni yeye, sio yeye. Amen. Waliomjua wakasema ni yeye, wengine wakasema sio yeye, lakini ni yeye. Amen. Ni yeye. Leo uhakikishe kama ni wewe. Amen. Wale ambao walikuona asubuhi, hata walikuona hata kwenye saa 7, hata saa 8 walikuona. Acha nikutangazie na nikupe amani na baraka kutoka kwa Baba. Haleluya! Mungu utakapotoka humu kwenye saa 12 waulize ni yeye ambaye tuliona saa 7. Haleluya! Haleluya! Sifa kwa Bwana. Wakushangae waseme mbona tulikuwa naye saa 7. Amen. Ndio asubuhi walimuona huyu kiwete. Amen. Hata wengine walimuona mchana. Amen. Ya, acha wakuone hivyo, lakini Bwana anakuona na macho mengine. Amen. Huyu kazi yake akiona mtu anamuomba, kilema ukipenda umupe, ukipenda ukatae, ukipenda umuime, atafaa nini na atakubeba wapi? Amen. Sasa siku ya muujiza wake inafika. Amen. Mtu unaweza kuwa ulitesekaka miaka, miezi, ndio umeombewa, ndio kama unabii unao. Amen. Ndio kama kupita pita kwenye makanisa umepita kila zamu, lakini leo unaenda kupata muujiza. Amen. Naomba unisikie vizuri. Esika kuna kilema ambacho kinaweza kupitia hiki. Si ni mimi Zawadi huyu. Si ni mimi huyu. Si ni mimi Zawadi tu. Si ni mimi Zawadi huyu. Na hii nani bado kwanza yawezekana hii kingali nzuri. Unaona kisi walivyonifanya? Na zaidi ya hapa, kwanza hapa kungali kuna ingine ambayo yenye utashangaa. Hii ni mimi. Acha Bwana kutendea muujiza. Ule Mungu aliyeniokoa, aliyenifufua katika wafu, ambaye mwenye amenituma katika kanisa hii, ni kweli mchungaji hakunipigia simu. Amen. Na Mungu anajua. Mchungaji hakupiga simu kwangu. Kwanza hakujua. Lakini kama Mungu ndiye aliyeniokoa, akanitoa Kongo, akaniambia Zawadi, moja kwa moja tunaenda kwa mchungaji Mika. Ule Mungu wa mchungaji Mika tunataka tumuone leo. Amen. Tunataka tumuone. Ndiyo tunasikia Mungu, Mungu, Mungu. Wa Mungu wamepichana kabisa, wameachana. Tunataka Mungu wa hii kanisa ajitukuze. Ule ndiye tunayetaka tu. Hatutaki maushuhuda kwa watu, tunataka Mungu wa hii kanisa leo tupate ushuhuda kamili. Haleluya. Huyu kilema salipata ushuhuda wa miaka kanisani. Kama kuomba aliomba umo umo, kama kulia alilia umo umo, lakini siku ya muujiza wake ilipofika, watumishi wa Mungu walifika. Amen. Nao wakafika. Mchungaji, waliitwa watumishi gani? Alikuwa nani na nani? Sababu walikuwa wawili tu. Alikuwa Petro na Yohana. Amen. Wakaingia hekalu sawa vile ilikuwa tabia yao. Aujue kama kuingia kanisani kuna muujiza ambayo inatendeka kwa ajili ya mtu. Amen. Kuna siku ambayo yenye Bwana anafanyaka muujiza kwa siku ya mtu kama unaingia kanisani.
Hivyo mpe wana wako makofi, mpe Yesu makofi. Petro na Yohana wanatembea, wanaingia hekalu. Si siku nyingine walikuwa wanapita pale, wanaingia hekalu, wanamuona, si ndio? Si walikuwa wanaingia na iko pale, wanatoka iko pale. Kumbe siku ya muujiza ya mtu haijulikani, anayejua ni Mungu peke yake. Amen. Ili wakamwangalia, sema wakamwangalia, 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 yani wakamtazama, wakamwona yule yule tu. Naye akawaambia, hebu nisaidie. Sema nisaidie. Ambia Yesu akusaidie jioni ya leo. Sisi hatuna hela, sema hatuna hela. Sisi hatuna mavazi, hatuna lolote la kukupa, lakini kile tunachosema ambaye na hiki ndicho tutakupa. Simama mara moja na utembee. Haleluya! Ndipo watu wakahakikisha kuna Mungu. Watu hawatahakikisha. Na waza na wengine wamekuambia seme tangu ulianza kuomba una nini? Hata kupona hauponi. Tangu ulianza kuomba leo narekodi siku kwa siku.
Matendo tu. Na kwa sasa kama mtu
Leo upokee muujiza kutoka kwa Bwana. Wajua kuna siku ya mtu ya muujiza. Mwanafunzi mzuri ambaye mwenye alinifuata jana. Jana tuliachia wapi? Lupi tuliachia? Asante. Hebu naomba njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya jana mtu wa Mungu aliachia pale ambapo alimkuta yule mtu anapiga mihuri, akamwambia kwamba Zawadi, hauna kiti chako huko.
Amen. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Pale ndipo tuliachia. Zawadi, una kiti chako? Ambia mwenzako una kiti mbinguni? Hebu naomba mwambie tu. Una kiti chako mbinguni cha kukaa. Kweli unaweza ukafanya miujiza, watu wanaweza wakakushuhudie, lakini kama hauna kiti mbinguni ni hasara. Nini kiti? Zawadi, hauna kiti, toka. Nikasema mimi siondoki, sababu huku mnaponiambia seme niende, kuna watesi. Yaani nikaanza kuonesha, angalia jinsi wananikata na niko mzima, mimi ni mzima. Wamenikata, wamenipiga, wamenikulisha nyama za watu, nimekula. Yaani akaniambia, mwanadamu, kwa nini kujipendekeza? Kaa kimya, hauna kiti. Hebu naomba rudi. Kupata kiti mbinguni sio mchezo. Amen. Ambia mwenzako kupata kiti mbinguni sio mchezo. Kweli. Yaani tutumike hadi na mbingu zihakikishe kwamba tunatumika ili tupate kiti mbinguni. Amen. Sio mguu yako moja kanisani, ingine iko nje. Ndiyo, yawezekana wewe ndiye utakuwa nini, rais wa mbinguni. Amen. Nyenyekea na mimi ninyenyekee na tufanye mapenzi ya Mungu. Hii ndio itatupatia kiti mbinguni. Amen. Nikasema kumbe kiti ni kukitumikia. Asema Zawadi, wewe ukatumike. Wende ukatumike Zawadi. Unakuya na miguu mbili, unakuya. Unaenda wapi? Acha nikwambie, mbingu sio kanisani. Hivi unaona unavyoingia kanisa? Yaani ukitaka unakaa kwenye unataka. Hata washemasi unaweza kuwashinda, aseme mimi sitaki kukaa kwa hii kiti, ninapenda nikae hapa. Utakaa, lakini mbingu sio hivyo. Mbingu kuna mtu ana kibali. Hika kibali unatembea nacho kwa mkono yako. Amen. Huyu ndiye ambaye ameshinda. Huyu ndiye ana kiti.
Sababu hii kibali ambako kenye uko nayo wanaandika hapo namba, kama uko namba 50, kama uko 40, kama uko 30, hiyo namba unaenda moja kwa moja. Kuna watu, haleluya, washindaji wanaheshima mbinguni jamani, wanaheshimika mbinguni. Hapana, bado sijaona duniani. Hamjua kama tunashindwa kubarikiwa sababu ya kuzoea zoea watumishi wetu. Watumishi hawawazoe yake. Amena. Ukienda mbele ya mtumishi wako nyenyekea tu, hata wewe ni mkubwa yeye ni mdogo, nyenyekea tu. Haumuheshimu lakini unaheshimu kile kenye kiko ndani mwake. Amen. Wanakuchukua pole, yani wakanionyesha sasa Zawadi, kuja tukuonesha ambao watu wana viti. Jinsi wanavyopokelewa huko, njoo tukuoneshe. Wakanichukua nikaona kuna watatu wanawaleta. Wamevaa vazi sio kwa ya kawaida. Amen. Wanawaleta, wanafaa mkono yao hivi. Yaani wanaangalia hiyo namba kisha wanampatia kiti. Wanamwambia kiti kyako uliotumikiwa hivi. Na wakamwambia wewe una heri. Wewe umebarikiwa. Wewe ni mshindaji zaidi ya washindi. Amen. Wakaniambia Zawadi unaona? Zawadi unaona? Mimi nasema ndio, ninaona. Bado wewe kupata hiyo namba bado urudi. Nikasema jamani, naomba nikae hata kwa hii barabara ili nianze kufyagia hata hii barabara. Wakaniambia, ni wewe ndio unaifyagiaka? Rudi, rudi wewe ukatengeneze kiti chako wewe mwenyewe. Kiti. Pia mwenzako aseme matendo. Matendo yako. Hata ukiwa mlokole wa miaka kanisani, lakini matendo yako ndio yatakupatia kiti mbinguni. Amen. Matendo tu. Hakuna kitu. Matendo tu. Na kwa sasa kama uko naona walokole wengi matendo yao hata kanisani matendo yao yanaonyesha watu kama huyu kiti mbinguni sijui. Amen. Mchungaji, hii ni alama ya kuwafahamu sasa. Hii ni alama ya kuwafahamu. Huyu kanisani kwangu sijui kama kiti chake kiko. Na ninakuomba ukimwona hivyo umsaidie sana. Wala usimuogope. Msaidie tu, msaidie. Kiti mbinguni inabidi kujikataa wewe peke yako. Sababu nimesikia kwa masikio yangu Zawadi amesema kupata kiti mbinguni ni kutumika. Amena? Ni kutumika, sio kutumika makazi zaidi za dunia, hapana. Ni kutumika, kutumika, kutumikia mbingu. Amen. Acha niwaambie, Mungu ingekuwa kusema aseme mtu kama unaweza kukaa, Mungu anakubariki unapata vyote. Tayari mimi ningekaa nyumbani kwangu singetoka. Sababu Bwana amenijengea tena mjini wa kwetu. Bwana amenijengea kanisa kubwa tena ina watu. Kanisani kwangu tunaingia 1,500,000. Ndio ambao wanaokaa kanisani kwetu. Amen. Kusema aseme basi nimejulikana, hakika nimejulikana. Kusema nina simu kutoka huko na huko, ninazo kweli. Hakika ninazo. Nasema haya yote ni ubatili. Bwana ukinituma usiku nitaondoka. Na nimeambia mume wangu hivyo, na mume wangu amejua, hakika na amejua. Ukinituma usiku nitaondoka ili nitafute kiti mbinguni. Amen. Mpendwa, usifungwe na lolote. Na ukiona mtu anataka kukufunga, ambia yeye, naomba shetani rudi nyuma, mimi niende mbele na Yesu. Amen. Usikuwa kitu cha kututenga na upendo wa Yesu, wapendwa. Acha nikuambie hivi. Jana pale kwenye tuliachia kuko maneno makubwa, lakini muda ni mdogo. Amen. Ninataka niseme, hebu wakati ananiambia hivyo mimi nirudi tu.
Nikasimama. Amen. Sema Zawadi akasimama. Nikasimama, nikasema huko sirudi kabisa. Niende wapi? Nikasema basi nitasimama hapa. Naomba na wewe usimame kwenye neno la Mungu. Simama tu. Simama. Yaani kwa mwisho akaniambia aseme njoo. Nikakuya. Amena. Ninaomba usimame na utavuna matunda ya Mungu. Nikasimama, akaniambia njoo Zawadi. Nikakuja, akaniambia hebu nishike. Nikamshika. Yaani akaninyangua pole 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 pole, akanipandisha. Ikakuwa sasa tunatoka kwenye gorofa ya kwanza tunaingia kwa gorofa ya pili. Na wakati tunaingia kwa hiyo gorofa tukakuta mwenzake anafanya hii kazi ambayo mwenzake alikuwa anafanya ya kuandika fish, na alikuwa anaandika. Akaniambia, Zawadi, nani anakuita hapa? Nikasema sijui. Na nani anakuleta hapa? Nikasema si ni wewe. Akasema ah, ni mimi. Si unanikuta hapa? Nikasema samahani, ni mwenzio. Akaniambia Zawadi, ninakuita hapa ili uangalie gisi dunia imeoza. Hata na mbingu imejua kama dunia imeoza. Amen. Lakini nakuomba wewe mwenye umeitwa kwa hizi siku za jioni, kaza imani ili tuende mbinguni. Hizi siku tunazo ni siku za jioni. Na naomba huko ambako kwa tunaenda utaelewa kama ni siku za jioni. Akaniambia Zawadi, twende. Tukaenda, akasimama, akaacha vyote alikuwa anafanya. Tukatembea naye, tukatembea kwenye milango tatu. Tukaenda mlango wa kwanza, yeye ndiye alikuwa mbele yangu na mimi nilikuwa nyuma yake. Akagonga mlango wa kwanza. Wakati anagonga inafunguka milango mbili hivi. Sisi tunaingia. Wakati tunaingia tunabakia sawa hapa hivi. Ananiambia Zawadi, tupa macho huko uangalie. Kuna watu. Jamani, mbingu ina watu. Hebu acha nikwambie, kama wewe ukimkataa Yesu, huyu ataamini na ataenda mbinguni. Amena. Wewe ukimkataa Yesu, mimi sitamkataa. Lakini ninakuomba usimkatae. Ili uone uzuri ambao yenye iko mbinguni isiyokuwa duniani. Naangalia watu wanavaa nguo moja nyeupe. Yaani watu si warefu, si wafupi, si wakubwa, si wadogo. Wanaimba ajabu. Haleluya. Waimbaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Imbia Yesu hadi mwisho. Sababu kila kitu kitakoma, lakini nyimbo tu itaendelea tu. Huko mbinguni wanaimba ajabu. Yaani wakati wanaimba nasikia mwili wangu inaishikwa na baridi. Nikamuuliza, hawa ni watoto? Akaniambia hapana, sio watoto. Hawa ni wasujaa. Amena. Kumbe mbinguni kuna wasujaa. Akaniambia hawa ni wasujaa ambao wameshinda ile ziki ya kule. Nikasema ninaomba hata niwasalimie tu, ninawaona hivi. Akaniambia Zawadi, hatuwezi kufika pale. Ili ufike pale inabidi utumike Zawadi. Hebu naomba ninyoshee mkono wako. Nikamnyoshea mbele akakataa, akaniambia ninyoshee hii. Nikanyosha kulia yangu. Akaniambia seme, Zawadi, hauna na namba. Hivi hauna namba, hauna kiti. Nikasema sina kiti. Nifanyeje ili nipate kiti? Akaniambia hii mwili inabidi uizike na wewe uko mzima. Hebu naomba unanisikia vizuri. Ili upate kiti, naomba mwili uizike ndiyo upate kiti. Hebu naomba acha mambo ya dunia. Naomba acha mambo ya dunia. Ninataka umupime Yesu. Amen. Ninataka pokea Yesu na umupime. Upime tu uone faida gani ambayo iko ndani ya Yesu na faida gani ambayo yenye iko ndani ya dunia. Amen. Kisha kwa mwisho wewe peke yako utachukua uamuzi ya kumfuata nani?
Ndio wapagani, wale ambao wenye hawajaokoka. Ule ndio tafute umulete kanisani. Yaani leta yako kondoo kanisani. Hakikisha kama umeleta yako kondoo kanisani. Amena. Si hapana tu mchungaji Mika tu ahubiri watu waamini waokoke, sio yeye. Na wewe hakikisha kwamba nina wangu watano, nina wangu wa 10, nina 20, nina 2, nina 3, nina 1. Amena. Hii ndiyo kazi tumeitiwa. Sio kumtazamia tu. Hapana, inabidi tu mtumishi fulani. Yeye akihubiri watu wanaamini, na wewe fungua kinywa chako sababu Bwana amekupa uwezo kutoka mbinguni. Leta watu kanisani. Tumika. Leta watu kanisani. Ingawa mtoto, hubiri mwenzako mtoto. Amen. Tulete watu kwa Yesu, watu wengi. Hata ukiwa kwenye basi hubiri tu. Hata watakucheka wewe, sema tu. Sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Wala usijiambie mimi nitasema nini. Bwana atasema na wewe. Amen. Sasa Zawadi ukatumike. Hawa ndio wasujaa ambao wenye wanatoka hapa wanakuja. Mimi nasema akasema haya, hiyo mlango ikafungwa, kaenda kwenye mlango wa pili. Wa pili ikafunguka, hospitali. Sema hospitali. Ninapenda mgonjwa mwenye huko humu leo hii tutakapoanza maombi, Bwana akutupe kwenye hospitali ya mbingu. Amena. Kweli naomba imani yako inuke sana. Bwana akupeleke kwenye hospitali ya mbingu ili utunzwe humo na urudi utukute hapa. Amen. Hospitali sio kuwa ya kawaida, wala duniani bado sijaiona. Kubwa, muna kila kitu. Kama vidonge viko, kama shindano ziko, kila kitu, yani kila dawa ipo. Kila dawa. Amen. Yo mbinguni kwetu. Napenda mbinguni sana, naitamani. Kweli. Na Mungu anajua na anaona moyo wangu, naitamani. Mbingu naitamani sana. Ananitembeza, ananiambia Zawadi, kweli mwili wako umeharibika. Hapa kuna mguu wa Zawadi. Ndio hii mguu mnaoona. Amen. Ndio hii mguu ninaotembea nayo. Hii mguu ni mguu mpya hii. Amen. Hii mguu ni mguu mpya ambao ninaotembea nao. Wangu ndio huo huko pale ambayo nilizalika. Akaniambia hapa kuna mguu wako Zawadi. Ha? Hapa kuna mkono wako Zawadi. Ndio hii mkono. Hapa kuna kichwa chako Zawadi. Hapa kuna utumbo wako Zawadi. Hapa kuna maji, pale kuna damu, kila kitu. Pale kuna maziwa yako, yani kila hivi unavyoniona, kila kitu. Akanionyesha kwa hiyo hospitali. Nikapiga mikono nikasema nimekumbukwa. Amen. Ndiyo maana mtu akipokea muujiza wa uponyaji, mtu yeye mwenyewe anahakikishaka kama hakika mimi nimepona. Nikasema haya. Akaniambia unaona? Unaona hivi vitu hivi ambavyo vimefungwa hapa? Nikasema ndio. Hivi ni mashindano, hii ni vidonge, hivi ni madawa za kutoboa, ambao zenye watakutoboa. Nikasema ndio. Tunatembea. Amen. Tukatoka. Tukaingia kwenye mlango wa tatu. Kuna hela moja ya ajabu. Mshangao mkubwa kuona mtu anaweza kuendea mganga wa kienyeji, ninaomba unisaidie unipe dawa ya kupata hela. Atakupa nini? Anakupa nini? Na ataitoa wapi hiyo dawa? Anayo. Acha nikwambie hivi. Anayetumikia shetani analia siku kwa siku. Lakini ukimtumikia Yesu Kristo siku kwa siku na amani na una uzima wa milele. Akaniambia Zawadi, unaona kwa hii mlango? Nikasema ndio. Asema mlango hii ilikuwa wazi. Yaani kila mtu alikuwa anaingia, anachukua hela yake na anatoka anaenda. Lakini wakati watu wameacha njia ya uzima, wamefuata njia ya upotevu. Ndio maana hii mlango ilifungwa.
Watu wanaanza kutoka, wanaenda kwa waganga wawapatie madawa ya kutafuta hela na wapate hela. Yawezekana anaweza akatoa hata mke wake, hata watoto wake. Shetani hatoe kitu cha bure. Amena. Ambia mwenzako hivi, aseme mwenzako, yani msemee kwenye lisikio, aseme shetani hatoe kitu cha bure. Amen. Kuwa kila hela ina jina yake. Kila hela pale ina jina yake. Kuna yenye iko hapa, kuna iko kuna juu juu juu. Amen. Akaniambia hivi, unaona hii ambayo yenye iko juu sana? Nikasema ndio. Lakini jina wanaitosha hiyo karatasi ambayo yenye wanaandika hapo jina, wanaitoa, wanaishusha, yani wanaitia humu chini. Amen. Akaniambia mwenyewe hii ambao mwenye iko na hii hela, asa ni mtu wangu. Amen. Acha nikwambie hivi, sio hela yote inatoka kwa shetani, hapana. Kuna watu wana hela ambao wamepewa na Mungu aliye mbinguni. Amen. Ndiyo wako. Sababu waliniambia hivi, aseme hii hata leo anaweza kuya anakata, anachukua kipande na kingine kipande anaacha. Lakini hiki kipande ambacho kimebakia, muda wa siku tena inarudia, anairudisha yote. Yaani benki yako, benki yangu iko mbinguni. Amen. Inabidi mimi na wewe tutie huko. Tutie huko kabisa, tutie huko. Kuna nini? Hakuna. Hapa kuna nini? Hakuna. Fasi nyingi hakuna kitu. Kuna jina tu, kuna jina tu. Kuna kwenye kuko 1, 2, 3. Ananiambia Zawadi, unaona hawa ni wezi. Na siku kwa siku wanalia. Ninaenda kanisani, nimeomba, nimeombewa, nimetoa hela, nimetoa sadaka. Hebu naomba chunguza moyo wako vizuri. Chunguza moyo wako vizuri. Kwenye benki yako ya mbinguni hakuna kitu. Hata unaweza ukaombe, hata unaweza ukafanya hiki na kile, kama ku benki yako hakuna kitu, utapata nini? Hela utaitoa wapi? Nilipomaliza kuangalia nashituka, nasema, oh, wenzetu wananiambia seme unarudi, unasema na wasamehe. Zawadi, angalia gisi Mungu walisha wenzetu ndio walinifanyaka hivi. Hii mnaona hapa, wenzetu ndio walionikula hivi. Wanakula, wanakula, wananikula, wanakula. Sababu ndio ilikuwa kawaida yetu ni kukula tu nyama ya mtu. Wenzetu ndio walionifanya hivi. Halafu nakuwa asubuhi wanataka uliza sasa ule tulioona jana. Sawa vile kitabu cha Matendo ya Mitume kilituambia, wakati unakucha asubuhi, wale watesi wanakuja Wanyarwanda, yani ni wauaji. Na kuomba fata Yesu kuliko hukumiwe fasi moja na Wanyarwanda wale watesi. Fata Yesu tu. Wananiambia we umerudi? Anataka hebu njoo. Aka kanamuke si tulikaua. Aka kanamuke aka si tulikaua. Si wenzake hawa ndio wamekakula hivi. Mungu aliwaambia basi kule tu macho tu. Wanaangalia kwenye macho ni ya kuangalia. Niko naona lakini kusema sisemi. Naangalia tu. Mtani nilikuwa naona na hii licho moja tu. Hii ingine ilikuwa imejiharibikia yeye yenyewe tangu walinipigaka hiyo nundo ikaongoa ngozi, ngozi ikafunika licho. Jinsi ngozi inaendelea inaoza na inaendelea kuharibisha licho. Yaani acha wewe. Waislamu wa dokta wanatuambia kama mtu anaweza akaishe damu, anaweza akaishe nini? Kongo tunaita cerveau. Nini? Naita nini? Bongo. Mtu anaweza kaisha bongo, aseme kama bongo tu ikiguswa tu na damu, mtu anakufa. Hiyo ni mtu anasema. Mungu naye kuna sehemu yake moja tu juu ya Mungu. Amen. Miyo bongo yote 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 Siteseke. Kimya. Na hata ukiniuliza Zawadi uliona nini, nitakuambia. Ndivyo hivyo nilivyoishi pale. Yaani niliishi kwa mkono wa Mungu tu. Niliishi, Mungu alikuwa na shabaha na mimi, sawa vile Mungu yuko na shabaha na wewe. Amen. Wakasema sema, hebu nakataa kufa. Si tumesikia unaanza kulia, unaanza kupiga kelele, oh muniua, muniua, unakataa kufa. Angalia aka kana mke. Hebu wewe ni pepo. Aka si nikachawi aka. Nasema hey, ile jina inarudia. Nakumbuka. Nasema na huku nako narudi. Wewe kachawi we. Umerudi kwa nini? Ndiyo maana kama muone watu hawana ufahamu wa kumfahamu Mungu. Ingekuwa watu wengine wangefahamu kama anayefanya muujiza kama hii ni Mungu peke yake. Nikamwambia asema hapana. Wamenirudisha. Funga kinywa. Wamefyoto. Nakataa dunia sikupigie mikono, acha mbingu ikupigie mikono. Amen. Mimi nakataa. Fyoto. Kesho tusikie tena ulalamike aseme muniue, muniue, muniue. Nikanyamaza kimya. Wakaniambia aseme tangu sasa tunasema kila maiti yote atakuwa inafika hapa, wewe unakuwa chef d'etat major wa hii maiti, yani nakuwa mkubwa. Hey. Amen. Nikashanga. Mimi nakuwa mkubwa wa maiti, wenzetu wanakuwa wakubwa wa watu wazima. Jamani, si wewe ndio unanirudisha. Angalia sasa, hivyo tu ndivyo nilianza kumwambia. Angalia Mungu, angalia, sikia sasa. Sikia, wakaanza kuniambia, naanza sisema na kama lakini niko nasema, niko na sikia sasa, sikia vyenye viko wananiambia. Sio hapo lakini wenjo natuma wananiambia hivi vyote. Nilisema sirudi huku, kasema sina kiti. Amen. Kumbe baada ya mateso mtu anapata sifa. Acha nikuambie, vumilia ziki unayopitia. Baki katika Kristo tu. Kuna siku hii mateso itaisha. Kuona hii yangu ilishaka. Wananiambia seme wewe. Nikamwambia wenzetu hivi mimi nakuwa mkubwa wa maiti, yani nyama ya mtu hatutakulaka. Sababu mimi ndiye ninakuwa chef. Takuwa nakataa nasema leo hatukuli. Amen. Nataka nikuambie usikie muujiza wangu ulitokeaka wapi, ili tumalize tuingie katika maombi. Inapita siku tatu wananirudisha. Niko pale. Siku moja nikasikia sauti, Zawadi. Mateso ya mwenye haki kabisa ni mengi, lakini amteteaye ni Bwana. Unasikia sauti ambayo nilisikia? Naangalia, naangalia, na ilicho yenyewe nayo haione tena vizuri. Naangalia, naangalia, sione mtu. Nasikia tena, Zawadi, kama Mungu ana deni lako, hey, kama Mungu ana nini yangu, umudai naye atakulipa. Nikasema atanilipa deni gani? Deni gani yenye Mungu? Deni wachungaji walikufa, ambao wenye walitumika vizuri, wa evangeliste, wanani, waomba. Mimi deni gani? Nasikia tena sauti, Zawadi, kama Mungu ana deni yako naye uende. Kaniambia uende, uende ukamdai. Haleluya. Uko nyuma sana kama Mungu hana deni lako, uko nyuma. Si mtu anajijuaka kama mimi Mungu ana deni langu. Hivi tuko hapa sisi tunajijua. Nikasema deni, yani ikakuwa sawa Roho Mtakatifu ananikumbusha. Kuna siku moja kwetu kulifikaka mjumbe Miti, alikuwa akitembea na miti. Sasa alianza kusema nini? Muamini, muamini. Alisema usiku, alilalamika mchana, alilalamika asubuhi. Anasema yo watu wanamdhihaki kwetu, watu wanasema ndio hawa wanakuja kulomba hela, muwapatie hela mtaona jinsi wataenda. Ninajua hivyo hivyo ndivyo wanavyoambia watumishi wa Mungu. Asema wanaanza kujenga makanisa ili wapatake hela. Tusife moyo. Amen. Yaani tusife moyo. Tutumikie mbingu ambazo zitatulipa. Sisi malipo hatuiangalie duniani, tunaangalia mbinguni kwa Baba. Nikachukua mbuzi yangu, nikakamataka bila kuambia mume wangu, nikachukua mbuzi yangu nikaenda kuibebea ule mtumishi. Ule mtumishi akaniambia, mama, mimi ninazunguluka kila mahali, hebu mbuzi nitaibeba wapi? Lakini ninaomba Mungu akubariki sana. Lakini mbuzi hakuna kwenye nitaibeba. Nikasema hapana, beba tu, kama utagawa kwa mtu mwingine ugawe, lakini beba. Akaniambia haya basi, piga magoti nikuombee. Akaniombea. Ile siku nikakumbusha Mungu ile mbuzi. Amena. Ile siku nikafanya nini? Nikamkumbusha Mungu. Nikamwambia sasa ndio Mungu ana deni yangu. Kuna siku moja nilionaka mtumishi wake nikamtolea mbuzi yangu. Sio ule mtumishi ndiye nilitolea, nilitolea yeye ndiye Mungu aliyetembea ndani mwake. Hiyo sauti kaniambia nini? Zawadi, hautakufa. Kesho unatoka. Ile siku aliniambia kase kesho utatoka. Nakwambia hivi, wakati unataka karibia muujiza, majaribu nayo inaongezeka. Amen. Wewe usirudie nyuma tu. Hata unaweza ona na kufuata na kufuata na kufuata huku na huku, chikaze wewe uitambuke tu. Piga hatua uitambuke. Uende na Yesu, uende na Yesu. Amena. Akaniambia Zawadi, utatoka siku mbili tu, baada ya siku mbili unatoka. Ile siku walikuja walitutendea kitendo, walikuwa wanabeba mkono ya mtu wanakuingiza hiyo mtumbo. Unachitosha ambavyo vitu vyote viko ndani ya tumbo na uko mzima. Halafu wakati waliona hatukufe, muujiza sasa nataka hanguka, siku mbili inafika. Wanasema se leo, yani harufu hii kunuka. Ni nini? Hebu vidudu vinatoka mtumbo, vinaingia mkinywa, vinatoka humu mkichwa, vinaingia mumapua. Yani ndiyo chakula, ndiyo chakula, ndiyo shuka unayojifunika. Inzi, mnajua mainzi? Inzi hizi hapana, hazikwake Tanzania, ziliendaka kule kwetu tulikuwaka. Ya, kumbe inzi naye inanenepaka na mwili wa mtu. Inzi unakuta imekuwa nyeusi yapata, yani inaingia kila fasi, ikipenda inaingia mkinywa, ikipenda inaingia masikio, ikipenda yani, angalia kwanza jinsi niko hapa, angalia jinsi niko hapa. Naomba mtu mmoja ashike hii picha aizungushe kwenye watu, hata mashemasi. Hiyo ni ya kwanza. Mtu aiangalie vizuri sana, utaona jinsi nilivyo. Amen. Muujiza inataka ianguke. Siku ya muujiza ni siku moja. Sawa vile yule kijana alipataka muujiza wake. Niko na kuumbia imani, napenda hii ushuhuda kuumbia imani. Uone kama hakuna kitu kisilowezekana kwa Mungu, Mungu akipenda. Amen. Siku moja anatuambia sasa leo tutabaua. Watu wawili wakanishika. Yaani mmoja akaenda mwa hii mkono, mwingine hii mkono. Na hao wenzetu wawili nao hivyo hivyo. Sababu mguu hakuna, mguu walishakata. Yaani wana mateso. Gisi wako wananibeba hivi. Umu mumbavu muko mnakatika na kamba. Naenda tu, naenda tu. Kidogo hivi nisikie huku nyuma yangu, sababu mimi ndiye nilikuwa katikati ya wenzetu. Mmoja alikuwa mbele na mwingine katikati ndio mimi na mwingine nyuma yangu. Na kila mtu maskari mbili mbili wanambeba. Bwana wa huruma akanionea huruma. Sisi kukuwa mzuri, sikutoa kitu cha maana wala cha faida, lakini Mungu akikuonea huruma na nakuonea huruma hakika. Hebu naomba ambie Mungu leo akuonee huruma na wewe. Ana hiyo uwezo. Wakaniangusha. Yeye akanichukua. Huyu ambaye mwenye alisema waniacha akanichukua. Mwenzake akamwambia, hebu una kisu ya kumuua? Asema bado sina kisu.
Anajigusagusa, anajigusagusa, anasema bado sina kisu. Akasema hebu naomba unipokeze kisu. Mwenzake akampokeza kisu ya kuniua mimi. Tukaenda tukafika karibu na maji. Yaani huku pembeni, mkumbuke ile ndoto. Hebu mnakumbuka ile ndoto niliyowaambia jana? Karibu na maji. Hapo wandugu zangu wote walishaishi. Yawezekana ukingali na baba na mama, ukingali na ndugu, ukingali na shangazi. Mie sina. Wamebakia hawa watoto niko nazaa na watakatifu wenye Mungu ananipatia ndani ya kanisa. Amen. Sawa hivi nasikia mimi kuwapenda na niko nawaombea. Amen. Na nitaendelea kuwaombea. Amen. Sababu napendeka mlokole sana anayeokoka kabisa, nampenda. Ndiye ndugu yangu. Lakini ndugu tu, ndugu ya familia sina. Wanyarwanda wamemaliza. Nikakaa, akaniacha hapo pembeni, akaniambia hebu tumbukia mwa hiyo maji. Akaanza sasa iko ananichezesha na mguu. Ale si tumbukia mwa hiyo maji. Jamani, hivi ungali na nguvu, fanyia Mungu kazi. Kuna wakati nguvu inaisha, lakini ile uliyomfanyia Mungu itajishtaki mbele za Bwana. Amen. Nakaa kama Mungu alimubebaka namna gani? Ghafla nikaona ndani ya maji kuna kuja ndege, ndege kubwa inakuja juu ya maji, inaruka inaruka, inatokea mbali, inakuja inakuja. Yani sikuhangaikia ndege, nikasema bali niambiaka ndege ndio takulaka nyama yangu ya mwisho. Abo waliniambiaka. Sikuhangaika, nikabaki nasikia kisi bilulu vidudu vinaanguka mu maji, vingine kwenye majani, viko vinafanya yani viko vinanitoka amo sa kitu sielewi niwaambie nini. Ghafla tena naangalia maji, naona hiyo ndege ilikuwa karibu yangu, karibu kabisa, karibu sawa hapa na mimi hapa. Naangalia sio ndege, ni mtu. Ana pua, ana macho mbili, ana masikio mbili, ana kinywa, ana sura. Lakini hii vyote ni ndege. Kila kitu ni ndege. Yaani ananiangalia, anaangalia. Wakati naona vile nalicho mwaya, nafunga, nasema ni mtu, ni nini? Nafunga sana. Mwaya kufunga nifungule hivi, nisikie anaanza kutembea kwa maji pole pole kwa maji, yani anaanza kusukuma maji pole pole ili akaribia pale kwenye niko. Ghafla naruka ananirukia. Wakati ananirukia kwa sana napoteza akili. Mkupoteza akili nikajikuta sana kwa kwenye giza. Naanza sasa niko napiga huku, nasikia kuna kitu napiga, nagonga, narudia, naenda huku nagonga tena kingine kitu huku narudia. Kwa mwisho nasikia sawa sawa akili nanirudia, sawa akili nanirudia, narudia tena bumoto. Niangalie pembeni yangu. Jamani, mbingu zina warembo. Naona kuna simama mwanaume amevala kanzu nyeupe, mzuri mzuri. Ila kuniona tu hivi namwangalia na niambia, Zawadi, wamenituma nije nikuchukue. Haleluya. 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 Yesu Kristo. Naomba Mungu akutumie malaika jioni ya leo. Achukue hiyo mateso yote unayopitia, aende nayo. Aseme mbingu zimenituma nije nikuchukue Zawadi. Nikasema mimi, nikamwambia wala usitoe sauti, usitoe sauti.